Ya namna gani madini yanatunufaisha na namna gani yanaleta manufaa. Lakini kwa nirudie kuzungumzia masuala ya kamera hizi. Mimi ningeliomba ndugu waandishi wa habari mkatumia hizi kamera vizuri. Kwanza ni msaada tumepewa na wadau wengine watafikiria namna kutupa. Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba habari zote zinazoenda katika magrupu yetu, zinazoenda kwenye jamii ni habari za kujenga, lakini pia kuitafsiri sheria ya madini ili kila mtu aijue. Na hii niombe Wizara ya Madini pia iweze kutoa elimu kwa viongozi wetu wa local government, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, madiwani na wanasiasa, ili tusilete migogoro katika migodi, kwa sababu kwa kweli kwenye migodi kunatokea migogoro, lakini ukiangalia chanzo cha ile migogoro unakuta kwamba ni uelewa duni wa sheria za madini na watu wanaweza kaingiza siasa kidogo. Pia niombe wanasiasa kwamba hebu tujaribu kuisimamia sheria ili tusije tukaleta mineral conflict, tukaanza kugombana kwenye madini kwa sababu ya kutofuata taratibu, sheria na kanuni, kwa sababu bahati nzuri kwenye sekta ya madini ni sehemu ambako kila kinachofanyika kiko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi wetu, tunawapenda sana, kwamba ni vizuri tu wakati tunasimamia hii sekta basi tuweze kufuata sheria, taratibu na kanuni. Nadhani tutaweza kufika salama. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana tena ndugu Henry, lakini nikukaribisha sasa useme lolote na wachimbaji wanaokuona, kwa sababu hizi kamera umetoa kwa ajili ya wachimbaji na watakuona kupitia mitandao tofauti tofauti, na nikuombe Marato na wenzako mrushe mitandao mingi ili wamuone ndugu yetu alivyoweza kuweka nguvu yake, kile kidogo alichopata ameweza kurudisha kwa wachimbaji, na kwa sababu pia ni anafanya biashara ya mitambo, na kwa wale wanaohitaji mitambo ya kuchimbia, ya kufanyia utafiti, yuko hapa na atatamka namba yake hapo. Naomba utamke namba yako ndugu yangu Henry. Wachimbaji wa kusikia wako Chunya huko wanahitaji mitambo, ili mwisho wa siku tuweze kuchimba madini haya kwa teknolojia ya kisasa zaidi. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, sema lolote, karibu.
Asante sana, asante asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Wachimbaji, Mr. John Bina, mkurugenzi wa idara ya habari FEMATA Dr. Bernard na ndugu waandishi. Mimi naitwa Henry Julius, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Anyang Trading Company ambayo tunajihusisha na uuzaji wa vifaa vya uchimbaji na mitambo. Nimeonelea kupitia shirikisho la wachimbaji nimeweza kunufaika, manake kwamba wachimbaji wameweza kunitambua. Sasa nimeweza kufanya biashara kwa wachimbaji, nikaona kwamba kidogo ambacho nimekipata basi niweze kutoa na mimi kama sehemu yangu ya shukrani kwenye shirikisho. Basi nimeweza kununua kamera hizi na kuzikabidhi kwenye shirikisho la wachimbaji Tanzania FEMATA, ili habari zetu wachimbaji ziweze kufika mbali, lakini ziwe habari zenye viwango kutumia kamera za kisasa. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Ofisi zetu ziko Mwanza. Namba ya simu ya kwangu ni 0763 464633. Baada ya kusema haya, asante sana. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Naomba
Mimi sasa unikabidhi, nimkabidhi mwandishi wa habari wetu ili aseme lolote. Asante sana. Jamani wachimbaji, hiyo ndo kamera moja ya kamera. Makamera yetu hapa ni mengi tu ambazo ndugu yetu ametuletea. Kwa hiyo kwa niaba yenu nakabidhi mkurugenzi wa habari, uandike habari zilizo nzuri kwa wachimbaji.
Asante.
Sawa bwana, ukaandike bila kuogopa.
Asante mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Rais.
Najua utatishwa sana, lakini usitishike, ili mradi una nia njema.
Asante mheshimiwa. Nimepokea.
Haya, karibu useme lolote, na unaweza ukasema umesema. Ya, sawa tu. Sawa. Asante sana.
Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wachimba Madini Tanzania, ndugu John Wambura Bina, ndugu Henry, kwa kweli tunakushukuru. Tunapokea kamera hizi kwa mikono miwili. Sisi tukupongeze kwa kurudisha CSR kwa Shirikisho la Vyama vya Wachimba Madini kupitia kwa rais wetu, na ametuasa kwamba kalamu ni sumu. Kalamu inaweza ikaandika positive, kalamu inaweza ikaandika negative. Sisi tunaandika lililo jema kwa ajili ya shirikisho letu, kwa ajili ya faida kubwa ya wachimbaji. Kwa hivyo tunapokea msaada huu na utaona na tunawaelimisha wachimbaji nchi nzima. Tukushukuru tena sana. Asante sana.
Basi, nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Asante sana.